Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jamii ya watu wenye ulemavu wamekuwa na changamoto nyingi zinazowakabili kila siku, na ili changamoto hizo ziweze kutatuliwa, wamekuwa wakitegemea zaidi jamii kutatua, wakiwemo viongozi, ndugu na wasamaria wema. Juma Ramadhani mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa mtaa wa Oilcom 88 kata ya Tungi manispaa ya Morogoro, akiwa ni mtu mwenye ulemavu, anaeleza changamoto anazokabiliana nazo katika safari ndefu ya kumsomesha mwanae.
Kutiwa kumpeleka shule mwanangu za kulipia kulingana na ubora wa elimu zilizokuwepo pale, na mazumuni yangu mimi kumfikisha pale ili nataka aendelee vizuri, afike mpaka chuo kikuu. Kishafika chuo kikuu atakuwa na upeo wa kutambua mambo mengi, atasaidia jamii na ataisaidia familia ya nyumbani. Kuna watoto watatu ambapo walisoma wameishia, mtoto wa kwanza wawili wameishia kidato cha 4. Malai nibadilishe mwelekeo, mtoto wangu huyu kwanza jaribu mvuto labda kwenye shule za kulipia, labda mtoto wangu atakuwa na maendeleo mazuri. Ningekutana na rais, kilio changu cha kwanza, ombi langu ni kumuomba anisaidie bajaji. Kiipata hiyo bajaji itaniwezesha kumpeleka mwanangu shuleni na itaniwezesha kufanya biashara ya abiria, kutafuta mahitaji. Pesa nitakayoipata humo nitakizi ya chakula na kulipia ada ya mwanangu shuleni.
Sumaia Juma akabainisha dhamira na ndoto zake baada ya kuanza shule.
Wa daktari, nataka niwatibu watoto akiumwa.
Mke wa Juma Ramadhani, Mwangaza Muhamedi mwenye umri wa miaka 32, anaeleza namna walivyokubaliana kuelekeza nguvu kumsomesha mtoto wao kwenye shule ya binafsi.
Kwa sababu sikuona tofauti. Nilikubaliana kutokana na hali yake, sikuona tofauti yoyote. Ulemavu sasa hivi unaweza kumkuta mtu yoyote. Kwa hiyo alivyokuja kuniambia anataka kunioa, kutokana na hali yake mimi niliona tu nimkubalie. Maisha popote unaweza kuwa na mtu ambaye ana miguu yake, changamoto zikawepo pia. Changamoto zilizopo sasa hivi ni ugumu wa maisha. Kutokana na yeye alivyo, hawezi kufanya kazi ngumu, hawezi kutembea umbali mrefu, kusema labda atafanya biashara atafuata sehemu fulani. Tulijaribu kutafuta wenyewe maisha kwa ajili kufungua biashara, lakini kutokana na hali yetu tunategemea tu ile ile, hakuna na msingi tulianza nao mdogo 250,000, na maana biashara ilikata. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa. Kutokana na hali yake alivyo, yeye mwenyewe alikuwa na ndoto na mimi pia nilikuwa nasema kama atapata bajaji inaweza ikamsaidia kusukuma maisha.
Makamu mkuu wa shule ya Al-Kabag Islamic English Medium School Morogoro, Ali Chikamba, akaeleza namna alivyompokea mzazi wa mwanafunzi Sumaia Juma Ramadhani.
Alifika shuleni kwetu kuomba nafasi ya kujiunga na shule yetu. Mtoto wake wa miaka 4 alikuwa anahitaji kusoma shule ya awali, lakini akajaribu kumuuliza mazingira kwamba shule yetu sisi ni ya gharama, lakini kwa upande wake akasema yeye bwana anaipenda shule na anahitaji msaada aweze kusoma kwenye shule yetu. Utawezaje kulipa pesa ya malipo ya ada na michango mingine? Akasema bwana, mimi nategemea kuombaomba na kuomba huko nitakachofanikiwa kupata ndicho nitakachokileta. Nilichomwambia, akaambia tafuta chochote utakachokipata lete ili mtoto aweze kuendelea na shule. Lakini nikawa namuuliza swali lingine, namna gani huyu ataweza kufika shule, utamleta mwenyewe? Akasema kama kutakuwa na wahisani wengine ambao wataweza kumsaidia yule bwana akapata kama bajaji ambayo itakayomwezesha yule mtoto kufika shuleni kwa wakati, lakini wakati huo huo bajaji hiyo ikamsaidia yule bwana katika kutafuta riziki pia ili kumwezesha kuweza kujikimu kuendesha maisha yake.
Mkoa wa Morogoro kutoka Oktoba mwaka jana 2018 hadi Januari 11, 2019 imeandikisha jumla ya wanafunzi 45,839 kujiunga na darasa la kwanza mwaka huu. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi Machi 31 mwaka huu wakati zoezi la uandikishaji litakapokwisha rasmi.